Tayeb, baada ya masala haya Sheikh akasema wala yalzamu sualu amma dhabahahu almuslim au alkitabi kaifa dhabahahu. Na haya pia masala mengine muhimu, wala si lazima kuuliza na kufuatilia amma dhabahahu almuslim, kile ambacho amekichinja Muislamu, anilladhi amma, kunako kile ambacho amekichinja Muislamu au kitabi, kaifa dhabahu, vipi amechinja, je amesema bismillah, je amechinja sawa sawa? Hilo halifai pia, kwa sababu ni kujikalifisha, na atataja maelezo mazuri sana shekhe hapa. Wa hal samma alayhi am la, je ukaanza kuuliza na kufuatilia, je amesema bismillah juu yake au la? Ikishathibiti kwamba fulani ni mtu anayeswali, ni Muislamu anayeswali sala tano, au huyu ni kitabi Yahudi au Nasrani, sasa wale wanyama wanaotoka bara nje katika miji ambayo ghalibu yake watu wengi huko ni alkitab Yahudi na Nasara, Ufaransa si wapi, mustawrada makuku ambayo anakuja kutoka huko. Ikija sisi hatuulizi, je anasemaga bismillah, au kaenda buchani pale alichinja ni fulani Muislamu unamjua anayeswali sala tano, akaanza kuuliza amesema bismillah kweli? Kwa hiyo asiseme hivi, bal wala yanbaghi, bali haipasi, bali wala haipasi, lianna dhalika min at-tanattu'i fi ad-din, bali hilo ni katika yani tanattu, kuchupa mipaka, sema kujikalifisha katika dini. Tanattu ile ghulu, kuvuka mipaka na kujikalifisha katika dini. Wa nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na mtume sallallahu alaihi wasallama akala mimma dhabahu alyahud, alikula ambacho alikichinja Mayahudi, wala yasaluhu, wala hakuwauliza. Wa fi sahihi al-Bukhari wa ghairihi an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna qauman qalu lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika watu walisema kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallama. Maana hadithi nyingine hii, inna qauman ya'tunana bilahmin, hakika watu, inna qauman ya'tunana, hakika kuna watu wanatuijilia sisi bilahmi, na nyama, la nadhiri, hatujui. Hadithi kwa sahihi kabisa hiyo, inda al-Bukhari. Na sisi hatufahamu, adhakaru isma Allahi alayhi, je wamelitaja jina la Allah juu yake, amla, ama hapana. Faqala sammu alayhi antum wa kuluhu, akasema kama mnashaka hiyo, sammu alayhi, semeni, tajeni bismillah juu yake nyinyi na kuleni. Qalat wa kanu hadithi ahdin bikufri, na walikuwa hao ni wageni zama za kutoka ni kufru. Fa amarahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam biaklihi, akawaamrisha Mtume sallama kula, duna ayasaluhu, pasina ya wao kumuuliza. Ma anna al-atina bihi, pamoja na kuwa waliokuja navyo, qad takhfa alaihim ahkam al-islam, zinaweza zikafichikana juu yao ahkamu za Kiislamu, likaunihim hadithi ahdi bikufr, kwa sababu ya kuwa wao ni wageni wazama katika kufuru. Aliwaambia wale, na lau wao wasingeuliza manake asingewaambia kitu, yale waambie kuleni. Walipouliza sasa sisi hatujui sasa inakuwaje na nini, kaambia kama mnashaka hiyo semeni bismillah, lakini aliwaambia wale bila kufuatilia na kuulizia. Ashartu thalithu ay yaqsida at-tadhkiya, ay yanwiya, ni anuie na akusudie kuchinja, liqaulihi ta'ala illa ma dhakkaitum, isipokuwa vile ambavyo mmevichinja. Allah Ta'ala amesema hurrimat alaykumul maitatu wad-dam wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bih, mmeharamishiwa nyinyi maiti, mnyama aliyekufa mayit ni haramu juu yenu, na damu, kunywa damu, kula damu, na damu pia ni haramu, na nyama ya nguruwe, na kila ambavyo vimechinjwa kwa ajili ya asiye Allah Taala, yote ni haramu.
Walmunkhaniqa walmawqudha walmutaraddiya wannatiha wama akala as-sab illa ma dhakaytum. Walmunkhaniqa ni yule aliyenyongwa, aliyekufa kwa kunyongwa, pia nani haramu. Walmawqudha, almawqudha ni yule ambaye amepigwa, kapigwa mpaka akafa. Walmutaraddiya ni yule amekufa kwa kuanguka, wanatiha au kwa kupigwa pembe, sawa eh? Wama akala sabu, na yule ambaye ameliwa na wanyama wakali akafa. Kisha akasema illa ma dhakaitum, ndio hapo nakusudia, isipokuwa yule ambaye katika hawa mmemdiriki mkamchinja. Illa ma adraktum fadhabahtum, illa yule ambaye mmemdiriki bado ananyosha miguu, anarusha miguu, basi bado alikuwa katika qaidi alhaya, roho yake ilikuwa haijatoka, mkamchinja. Illa ma dhakaitum ay adraktum, illa yule ambaye mmemwahi mkamchinja katika hao waliotajwa huko juu. Mmefahamu mafuhumu haya? Naam. Kwa hiyo illa ma dhakaitum ay adraktum fadhabahtumuhu, isipokuwa katika hao mlimdiriki mkamchinja. Kwa hiyo akifa katika sura ile baada ya kumdiriki ukakusudia kumchinja, maana yake atakuwa ni halal. Wa tadhkiyatu fi'lun khas yahtaju ila niyya, na kuchinja ni kitendo mahsusi maalum, ni kitendo mahsusi kinahitajia nia, yahtaju ila nia. Fa in lam yaqsid tadhkiyata, kama hajanuia kuchinja, lam tahilla dhabiha, basi hakitakuwa ni halali kichinjwa. Mithlu, mfano, antasula alayhi bahimatun, antasula alayhi bahimatun fayadhbahuha lidifa, ni mfano akamvamia yeye mnyama, sala yasulu saulatan, ni akamvamia na akamrukia yeye mnyama, yani mtu amerukiwa na mnyama, fayadhbahu, akamchinja, lidifai an nafsihi, wa kuidifai na kuihami nafsi yake, fakat, peke yake. Si inawezekana hiyo? Naam. Kwa hiyo haitakuwa halali kwa sura hiyo. Ashartu rabi an la yakuna dhabhu lighairi llahi, isiwe kichinjwa ni kwa asiye Allah Taala. Fa in kana lighairi llahi lam tahilla dhabihatu, ikiwa ni kwa ajili ya asiye Allah, kimechinjwa kwa ajili ya asiye Allah, chinjwa kwa ajili ya mizimu, masanamu, ataeleza hapa. Kafara kwa majini, haitakuwa halali kichinjwa hicho, kama wanaofanya baadhi ya sehemu, hasa hasa Wahindi huko na sehemu za Mombasa. Wakati mwingine wanafanya kafara zao huko, alafu wanapeleka nyama kwa mtulabi laini. Kwa hiyo akichinja kwa ajili ya si Allah, lam tahilla dhabiha, haitakuwa halali kichinjwa. Kalladhi yadhbahu ta'dhiman lisanamin, mfano anayechinja, kalladhi mithlu alladhi, mfano ile ambaye anachinja ta'dhiman lisanamin, kwa ajili ya kuliadhimisha sanamu, anaenda kuchinja pale kuliadhimisha sanamu, au anamwaga damu kwa ajili ya sahibi qabri au sahibi qabrin, au kwa ajili ya mtu wa kaburini, kuchinja pale kaburini kwa ajili ya watu wa kaburini, au malikin, au mfalme, si kwa ajili ya kumkirimu, yeye anachinja kwa ajili ya kumtukuza mfalme na mtawala na kiongozi, kumtukuza mfalme na kiongozi. Au walidin, au mzazi, twachinja na mwaga damu kumwadhimisha mzazi, ile si kumkirimu mzazi na kumheshimu mzazi kama sasa mapokezi mazuri, la, yeye achinja kwa ajili kumwadhimisha. Wa nahawihim liqauli ta'ala hurrimat alaykumul maita, na mfano wao kwa sababu ya kauli yake Taala hurrimat alaykumul maita, ila qawlihi wama dhubiha ala nusub, na vile vilivyochinjwa juu ya masanamu. Nusub vile vyote vinaingia. Ashartu alkhamisu alla yusammi alaiha isma ghairi llahi, asitaje juu yake jina la asiye Allah, asitaje juu yake jina la asiye Allah Taala, Alla yusami, astaja alaiha, juu yake, isma ghairi llahi, jina la si Allah Taala. Mithlu, mfano, ayaqula bismi nabii, kwa jina la nabii, au Jibril, au jina la Jibril, au fulani, au jina la fulani. Fa in samma alaiha, na apa kama wengine sana, na apa kwa jina la mzazi, au ungesema Mungu na mtume, hiyo ni shirki. Kwa hiyo au fulani, fa in samma alaiha isma ghairi llah, akitaja juu yake jina la asiye Allah Taala, lam tahilla, haitakuwa halali kichinjo chake. Wa in dhakara isma Allah ma'ahu, hata kama atataja jina la Allah pamoja na hilo lingine, hata kama atataja jina la Allah pamoja na jina lingine. Wewe acha kulala. Liqaulihi ta'ala hurrimat alaykumul maita, kwa sababu ya hii aya zimeharamishwa juu yenu maiti. Ila kauli wa ma uhilla li ghairi llah, na ni haramu pia vilivyochinjwa kwa lisilokuwa jina la Allah Taala na kwa asiye Allah. Wa fil hadithi sahihi al-Qudusi qala Allah Taala man amila amalan, yoyote ambaye atafanya amali, ashraka ma'i ghairi, akashirikisha pamoja na mimi, akamshirikisha pamoja na mimi mwingine, kanitaja mimi na mwingine, akaninuia mimi na mwingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha na huyo mshirika wake, wallati ashrakahu, nitamwacha na huyo mshirika wake, mimi nitajitoa hapa. Ashartu sadis an yadhkura isma Allah ta'ala alaiha, ni ataje jina la Allah juu yake. Fayaqul inda tadhkiyatiha, aseme wakati wa kuchinja bismillah, aseme wakati wa kuchinja bismillah. Ama ziada ya takbir thabat, bismillah Allahu akbar katika udhuhia sasa. Alafu katika udhuhia na hadi atataja Allahumma hadha anni wa an ahli baiti au an fulani wa fulani. Liqaulihi ta'ala fakulu mimma dhukira ismullahi alayhi, kuleni katika vile ambavyo, yani mimma min alladhi, katika vile ambavyo dhukira ismullahi alayhi, iwe ni bayani, iwe ni bayani, kwa sababu vyote vilichinjwa jina la Allah, vitajwa jina la Allah juu yake takana viliwe. Kwa hiyo kuleni vile ambavyo limetajwa jina la Allah Taala juu yake, in kuntum biayatihi mu'minin, ikiwa kweli katika aya zake nyinyi wenye kuamini. Wa kauli Nabii sallallahu alaihi wasallama ma anhara dam, kile ambacho kimemwaga damu, ma anhara dam, kile ambacho kinamwaga damu, wa dhukra smullahi alayhi fakulu, na mpaka tajwa jina la Allah juu yake kuleni. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Fa in lam yadhkur isma Allah ta'ala alayha au fa in lam yudhkar isma Allah ta'ala alayha lam tahilla, kama halijatajwa jina la Allah juu yake haitakuwa ni halali. Kwa hiyo anayechinja yeye mwenyewe atakana atanabahi tu ajue kwamba hapa sijataja jina la Allah Ta'ala, si halali. Kwa hiyo si jambo la kufanya mchezo mchezo. Lam tahilla liqauli ta'ala wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Sheikh atazungumza masala hatari sana hapa yanayotakana mtu ajiandae wakati wa kuchinja, si kukurupuka tu. Kwa kauli yake Taala, na wala msile vile ambavyo hapajatajwa jina la Allah, lam yudhkar, halijatajwa ismullahi alayhi, jina la Allah juu yake. Wala farqa baina ay yutraka ismullahi alaiha, wala hakuna tofauti likaachwa kati ya kuwa likaachwa jina la Allah amdan ma'al ilm, kwa makusudi pamoja na kujua, au nisyanan, au kwa kusahau, au jahlan, au kutokujua. Sheikh yeye anaona hivyo liumumi hadhihi alaya, kwa ujumla wa hii aya. Masala haya takana yarejea katika asli kitabu, kama sema undhuru al-asl al-muallif, ametaja adilla Na baadhi yao wataja khilafu mtu akisahau, sababu kuja rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, rufi li ummati al khata wal nisyan. Kwa hiyo yuraja, kurejea asili yake, unaweza kudownload akaenda kurejea sharti hili. Liumumi hadhihi alaya, kwa sababu ya kuenea kwa hii aya, wa lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ja'ala at-tasmiyata shartan fil hil, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kusema bismillah ni sharti. Ja'ala, amefanya at-tasmiyata, kusema bismillah ni sharti fil hil, ni sharti la kuwa halali mnyama. Wa shartu, na ilivyo, angalia sasa hoja ya Sheikh na mawqifu yake aliyosimamia, na ilivyo ni kwamba sharti la yasqutu binnisyani wal jahl, sharti halipondoki halianguki kwa kusahau au kutokujua, kwa sababu hadithi imekuja hivyo, wa dhukra smullahi alayhi fakulu. Sharti hilo, sharti halipondoki kwa kusahau. Ni sawa na mtu akasali akiwa hana tahara kwa kusahau, sala yake tasihi. Tuseme rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana rufi'a li ummati an al-khata' wa nisyan, la, inabidi yuid, yatawadha wa yuid as-salah, si ndio hivyo? Tawadha, arudie sala. Kwa hiyo katika masala haya Sheikh amejenga katika msingi huu, tunasema masala khatira, unapokwenda kuchinja, ima ni ndege umempiga ile papara yako na haraka yako ukamchinja, ukasahau kusema bismillah, itakuwa basi tena wewe afai, unamtupilia mbali, ni mayit. Wama uhilla lighairi llahi bihi hurrimat alaykum almayta. Kwa hiyo si masala ya mchezo kwa wachinjaji, wanatakana wawe makini sana na kujiandaa kifikra na kiibada katika jambo hili na kumtaja Allah Taala. Walianahu law azhaqa ruhaha, na kwa sababu laiti yeye akaiondoa roho yake. Walianahu law azhaqa ruhaha, na kwa sababu lau yeye ataiondoa roho yake, azhaqa ruhaha, ataiondoa roho yake bighairi inhari dam, pasna ya kumwaga damu, nasiyan, akiwa amesahau, au jahilan, au kwa kutokujua, lam tahillak, haitakuwa halali. Kama ilivyo kwamba pia katika sura hii mtu akaondoa roho ya mnyama bila ya kumwaga damu, amesahau au hajui, utasema mnyama huyo ni halali? Yaani sasa na mtu akamnyonga mnyama, ndege au kuku, akampiga bila kumtoa damu, akasema baadaye nilisahau, kumbe nataka nichinje na sharti ni kuchinja, nilisahau. Je, mnyama huyo atakuwa ni halali? Hapana, alikuwa sijui, mnyama huyo atakuwa ni halali? Fakadhalik, Sheikh asema fakadhalik, basi hivyo hivyo na kwenye hili. Kwa hiyo anaendelea kusimamisha hujja ya kwamba hata kama mtu amesahau, idha taraka tasmiya, hivyo hivyo akiacha kusema bismillah, lianna alkalama fihima wahidun, kwa sababu maneno kwenye vitu hivi ni mamoja, kwa sababu maneno katika hili ni mamoja tu, min mutakallimin wahidin, tena kwa mzungumzaji mmoja, fala yattajihu at-tafriq. Kwa hiyo hakuna maelekezo ya kutofautisha, hakuna mwelekeo wa kutofautisha kwamba hali hii itafaa.